Ni Jumatatu ya tarehe 24 2025 Februari. Karibu tuweze kuiangazia kwa muktasari habari kubwa zilizoandikwa katika magazeti. Niko Posta jijini Dar es Salaam katika sehemu hii ya wauza magazeti. Nyuma ya kamera ni Hassan Magurumari na mimi ni Joseph Mwana wa Isangura. Karibu tuweze kuiangazia. Tuanze na kurasa za mbele na gazeti la Nipashe. Nipashe wameandika nini kwa siku ya leo? Gazeti la Nipashe kwa siku ya leo wameandika kilio kimesikika, wizara tatu kuridhiana na walimu wasio na ajira nchini.
Na kama wiki mbili tatu nyuma, mimi nilipata waraka ulioandikwa na organization moja inayojiita Chama cha Walimu Wasiokuwa na Ajira, Non-Employed Teachers Organization. Nilipopata ule waraka nikajiuliza, hiki chama hiki ni chama kimeanzishwa lini? Lakini haikunisumbua habari ya chama au uhalali wa chama. Kilichonisumbua ni yale maoni yao na mawazo yao waliyoyatoa. Kwanza maoni yale wameandika vizuri sana kwa kweli kwenye ule waraka. Mimi nimesoma wiki mbili zilizopita. Waraka una maelezo ambayo nimeona yana maudhui yanayoweza yakawa yanaleta hoja ya kufikiri zaidi. Lakini pia kuna malalamiko ambayo majibu tunayo, lakini sasa siwezi kujibu wakati sifahamu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha ofisini kwangu, njooni wizarani kwangu, Wizara ya Utumishi, kwa sababu mimi ndio nayesimamia sera ya ajira na sheria ya ajira nchini. Nimewasiliana na wenzangu Profesa Mkenda, Mohamed Mchengerwa, Waziri wa TAMISEMI. Hawa ndio wanaoajiri walimu wa nchi, ndio waajiri. Mimi kazi yangu ni kusimamia ajira za nchi hii. Kwa hiyo tumekubaliana tuwaite waje, tukae mezani tuzungumze. Na sisi nasema kwa niaba ya serikali kwamba kama watakuwa wako tayari popote pale watakapohitaji kuja, kama ni Dar es Salaam tukutane, kama ni Dodoma waje, lakini ni vizuri tukutane makao makuu ya nchi, tupate nafasi nzuri ili waeleze, sio kwa kurushiana mawe kwenye giza, waeleze waziwazi na ule waraka tujue ni nani, ni huyu, ni nani. Leo tu ndio nimeona ile clip ya yule aliyejitokeza na kueleza kwamba ni kiongozi wa wale hao kundi la walimu ambao hawana ajira.
Chama cha walimu wasio na ajira NETO waliweza kulalamika, lakini pia mtandaoni tuliweza kuona sasa. Na leo gazeti la Nipashe wamekuandikia kilio kimesikika sasa, wizara tatu kuridhiana na walimu wasio na ajira nchini. Ni habari ukurasa wa 7 katika gazeti la Nipashe. Uhalifu wa kuvunja madirisha ya kupora usiku wariza wengi. Uhalifu wa kuvunja madirisha na kupora usiku wariza wengi. Wengi usiku uhalifu, watu wanavunjiwa nyumba. Sasa umewariza watu wengi. Ukurasa wa 3 unaeleza. Kuna habari picha pia hapa inaonyesha, inasema moja matukio ya uhalifu wa usiku lililofanywa Madare wilayani Kinondoni hivi karibuni. Hapa umeona kuna uhalifu, nyumba imevunjwa, bado uhalifu upo. Ni habari katika gazeti la Nipashe, lakini pia kuna habari ukurasa wa 2 na ukurasa wa 3 na wa 4 umeandika Samia ashiriki mashindano ya Qurani, aimiza kudumisha amani. Ni habari ukurasa wa 3, Rais Samia ameshiriki mashindano ya Qurani, aimiza kudumisha amani.
Nilijua leo nitakuwa na kazi maalum, naanza ziara mkoani Tanga, lakini baadaye nikafikiri kwa sababu ugeni huu ni mkubwa na ni mara ya kwanza kuja kwetu, na ugeni unakotoka pahali ambapo Watanzania huwa tunafanya ziara kila mara kule, nikaona nipite nije nisalimie ugeni, lakini wasalimie na nyinyi ndugu zangu mliopo hapa. Kwa hiyo kuja kwangu hapa mimi ni kusalimia, lakini pia nimevutwa na kauli mbiu ya mashindano haya kwamba Qurani ni amani. Kwa hiyo tumwombe Mwenyezi Mungu Qurani itakayosomwa hapa na watoto na wakubwa kutoka mataifa mbalimbali yawe dawa yetu Tanzania. Idumishe amani ya Tanzania, idumishe upendo na mshikamano miongoni mwetu. Sasa baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mufti na mgeni wetu rasmi, kama nilivyosema, mgeni rasmi wa leo ni Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndiye niliyomwachia mamlaka haya, lakini nami nikaona nipite niwasalimie na nije nimsalimie mgeni wetu. Sasa baada ya kusema hayo, niwashukuru sana. Naomba mturuhusu na mtuombee.
Tunaanza safari ya ziara ya wiki nzima Tanga. Mwenyezi Mungu atujalie salama, atunusuru na majanga, atupe stara na turudi salama usalimini. Baada ya kusema hayo, wahadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lakini pia katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe wameandika afya ya Papa Francis haijatengemaa, teki yatoa neno. Papa Francis anaumwa. Sasa unaambiwa kwamba bado hali yake si shwari, lakini anaendelea kufanya huduma akiwa pale kitandani. Tunaona anaweza kuongea, anaweza kusali, lakini bado afya yake si nzuri. Teki wametoa neno. Ni habari ukurasa wa 4. Lakini pia ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe wameandika fisi 17 wa uawa wana namba za usajili, watumika kwa usafirishaji. Yaani hadi fisi wana namba za usajili. Na fisi 17 wameuawa, lakini pia fisi hao wana namba za usajili kwa usafirishaji. Ni habari katika gazeti la Nipashe. Na tutamatishe kurasa za juu katika gazeti la Nipashe kwa habari ambayo ameandika ripoti maalum, taka za kielektroniki bomu la kimya kimya majumbani, ni habari ukurasa wa 4. Taka za kielektroniki bomu la kimya kimya majumbani. Ni hayo yaliandikwa katika gazeti la Nipashe. Na sasa tuangazie kwa undani yaliandikwa katika gazeti la Mwananchi siku ya leo. Kunani katika gazeti la Mwananchi? Na sasa tuangazie yaliandikwa katika gazeti la Mwananchi tukiwa hapa Posta tukichambua magazeti. Gazeti la Mwananchi habari kuu ameandika waliotimuliwa Chadema waingia vitani upya. Gazeti la Mwananchi wanakuambia wale waliotimuliwa Chadema sasa wameanza vita, wameingia vitani upya. Ni akina nani hao? Unaambiwa ni wale wabunge wa viti maalum Kishoa na Nusrat wazidisha joto uchaguzi mkuu 2025. Mwakagenda akomana Chadema, CCM watia neno. Ni habari ukurasa wa 4. Waliotimuliwa Chadema waingia vitani upya. Sasa tusome nukuu zao za waliotimuliwa. Hapa nukuu ya Nusrat Hanje anasema, mwaka huu wa uchaguzi 2025 mimi Nusrat Hanje nitagombea ubunge jimbo la Singida Mashariki. Najua safari hii si safari nyepesi. Najua jimbo hili halijawahi kutokea mgombea mwanamke. Siji kujaribu na sijaja kujaribu, nipo hapa serious, nataka kugombea. Huyu ni Nusrat Hanje. Lakini pia kuna Jessica Kishoa, yeye nukuu yake anasema, Jessica Kishoa anasema, kila nikisikiliza sauti ya nafsi yangu inaniambia timiza wito wako na usijali tumbo lako, bali ujali wananchi wako. Huyu ni Jessica Kishoa. Naendelea, anasema sauti inaniambia jenga malengo ya nyumbani kwako kwanza. Yani huko Mkarama. Na wale wanaosema nafanya kwa sababu nataka ubunge, nataka niwaambie sababu ni wito. Hii ni nukuu ya Jessica Hanje, lakini pia kuna nukuu hapa ya Sofia Mwakagenda. Sofia Mwakagenda yeye anakuambia mimi bado ni Chadema. Ametimuliwa Chadema, lakini anakuambia mimi bado ni Chadema. Nitagombea ubunge katika jimbo la Rungwe kwa mara nyingine na kwa tiketi ya chama cha Chadema. Nilichuana na wanaume 7 kwenye kura za maoni 2020, nikawakilisha vyema Chadema kwenye uchaguzi mkuu na kupata kura 37,000 ambazo kwangu ni mtaji. Huyu ni Sofia Mwakagenda. Ni habari ambayo imepewa kipaumbele sana kwamba waliotimuliwa Chadema waingia vitani upya, na hizo ndizo nukuu zao. Lakini pia kuna habari hapo ameandika Mufti amwombea radhi mwalimu wa madrasa. Hapa kuna habari picha pia ikionyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiongozwa na Shehe Mkuu na Mufti wa Tanzania Shehe Abubakari Zuberi Ali, huyu ni wa pili kulia, kwenda kwenye jukwaa la kutoa zawadi kwa washindi wa tuzo za 33 za kimataifa za kuhifadhi Qur'ani tukufu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Afya ya Papa Francis bado, Teki yatoa kauli, ni habari ukurasa wa 6. Papa Francis anaumwa sasa, Teki unaambiwa bado Hali yake si shwari. Ni hayo yaliandikwa katika gazeti la Mwananchi. Na sasa tutizame gazeti Habari Leo. Na sasa tutizame yaliyoandikwa katika gazeti Habari Leo. Habari Leo ameandika hospitali Tanga kutibu mifupa, ni habari katika ukurasa wa 3. Unaambiwa Samia aeleza sababu, atoa agizo TAMISEMI. Umati Handeni wa mduaza mapokezi ya vunja rekodi. Tunajua Rais Samia yupo huko mkoani Tanga kwa ziara yake ya siku 7. Sasa unaambiwa umati Handeni wa mduaza, lakini mapokezi yamevunja rekodi. Ni habari ukurasa wa 3. Hapa kuna habari picha kimuonesha Rais Samia Suluhu Hassan akifungua hospitali ya wilaya Handeni akishuhudiwa na viongozi wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Tanga Balozi Dr. Batilda Burian wa pili mjini Mkata jana, Mkata siku ya jana. Hapa ni habari picha ikionyesha
Nimeamua kujenga sasa eneo la kutibu au kupasua mifupa, na kwa maana hiyo nimemwelekeza Waziri wa TAMISEMI alete hapa fedha milioni 240. Milioni 240 ili kujenga sasa eneo la mifupa likamilike, kwa sababu nimeangalia pale nikaambiwa kuna theaters mbili, theater moja ya jumla, theater moja ya mifupa, lakini hawana wodi, wanalazwa na wagonjwa wengine. Kwa hiyo ni vyema sehemu ya mifupa ikabakia sehemu ya mifupa peke yake, na Handeni mka specialize kwenye eneo la mifupa. Kwa hiyo wagonjwa wengine wa mifupa maeneo mengine wakaja Handeni, kwa sababu hatuwezi kusambaza ule utaalamu kwenye hospitali zote. Kwa hiyo Handeni mtabakia kwamba hospitali maalumu kwa mifupa pamoja na mambo mengine.
Majaliwa mashindano ya Qurani ya kuza uchumi, asema ni fursa kwa utalii. Rais aimiza yaimarishe amani. Ni habari ukurasa wa 2. Lakini pia ukurasa wa 3 umeandika wanafunzi 121 waondolewa masomoni UDOM. Wanafunzi 121 waondolewa masomoni UDOM, ni habari ukurasa wa 3. Ndani wa taarifa hii ya wanafunzi wanachuo 121 kuondolewa UDOM, je, wameondolewa kwa makosa yapi? Labda ni masomo au ni nidhamu? Unaweza kusoma gazeti la Habari Leo ukurasa wa 3 ukaweza kufahamu ni kwa sababu gani wanafunzi 121 wameondolewa katika masomo yao katika chuo kikuu cha UDOM. Na katika gazeti pia la Habari Leo ameandika Biteko wasifu maono ya askofu ujenzi wa kanisa, ukurasa wa 4. Lakini pia bilioni 6.5 lakini pia bilioni 6.5 kuboresha mifumo ya chakula misitu Morogoro. Ni hayo yaliandikwa katika gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo katika kurasa za mbele. Na sasa tuangazie gazeti la Uhuru umeandika nini siku ya leo. Gazeti la Uhuru leo tarehe 24 Februari 2025 wameandika Rais Samia afuatilia matumizi ya trilioni 3.1. Hizi ni fedha zilizotolewa na serikali tangu mwaka 2021 za shughuli mbalimbali za maendeleo mkoani Tanga. Asema atatembelea na kukagua miradi ya huduma za kijamii, kilimo, uwekezaji, bandari na baadhi ya viwandani. Lakini pia hapa ikionyesha habari picha Rais Samia akifungua hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Handeni iliyopo eneo la Mkata mkoani Tanga hapo siku ya jana.
Serikali yenu imeiangalia kwa jicho la karibu sana mkoa wa Tanga. Serikali imeleta shilingi trilioni 3.1 kama alivyosema mkuu wa mkoa kwa shughuli mbalimbali za kimaendeleo. Sasa kuja kwangu leo ni kuja kuangalia kazi iliyofanywa na fedha hii iliyokuja Tanga, trilioni 3.1 au trilioni 3 bilioni 100 imekuja kufanya nini Tanga, na ndiyo ziara yangu inamaanisha hivyo.
Kuna habari pia imeandika waziri mkuu awasisitiza viongozi kufundisha dini. Ni habari ukurasa wa 3, huku akitoa wito alipomwakilisha Rais Samia katika tuzo za kimataifa za kuhifadhi Qurani tukufu, aagiza viongozi wa dini kuhubiri amani. Amewaagiza viongozi wa dini kuhubiri amani. Na hapa kuna habari wameandika wa Burundi wahukumiwa kulipa faini 800,000 ni habari ukurasa wa 10. Lakini pia kuna habari wameandika Simbachawene aridhishwa mchakato wa ajira za ualimu, ni habari ukurasa wa 3. Habari pia ukurasa wa 20 wameandika Profesa Mbarawa afunguka ujenzi uwanja wa ndege. Ni yaliandikwa katika kurasa za juu siku ya leo katika magazeti hayo tuliyoyapitia. Na sasa tutizame habari katika kurasa za nyuma za magazeti, yani kurasa za michezo.